Wahenga walisema ada ya mja hunena, lakini muungwana ni vitendo tu. Methali hii inadhihirishwa na serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kupitia shirika la reli Tanzania TRC kwa kuendeleza kuifufua njia ya reli ya Moshi mpaka Arusha ambayo mpaka sasa imeleta matumaini kwa wakazi wa Arusha. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe ametembelea mradi wa ufufuaji huu wa reli kutoka Moshi kuelekea Arusha na kujionea hatua iliyofikiwa. Waziri Kamwelwe amefanya ukaguzi huo kwa kutumia kiberenge kutoka stesheni ya Moshi hadi Arusha akiongozana na mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kungu Kadogosa na mkurugenzi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA Mhandisi Deusdedith Kakoko. TRC Reli TV ikafanikiwa kuzungumza na Mheshimiwa Waziri mambo haya.
Kwa hiyo nimepita na kiberenge kutoka Moshi mpaka hapa na testi mbalimbali zinaendelea kufanyika ili tuhakikishe kwamba sasa tunaanza kusafirisha kupitisha treni ya mizigo na ya abiria kutoka Moshi kuja hapa Arusha. Mimi nipongeze sana na hasa ndugu zangu hawa Pigilia, hongereni sana jamani. Najua tulikutana wakati ule Tanga kule, mmefanya kazi nzuri, hongereni sana. Na mimi niliwaahidi kwamba tutafanya kila aina ya utaratibu kwa ajili ya nyinyi muweze kupata ajira.
Aidha, Waziri Kamwelwe ameeleza mkakati uliopo wa kuhakikisha pindi reli hiyo inapoanza kazi mizigo inapewa kipaumbele, kwani tayari mamlaka ya bandari kwa kushirikiana na uongozi wa mikoa ya Kilimanjaro na Arusha wametenga maeneo kwa ajili ya ujenzi wa bandari kavu na miundombinu wezeshi ili kuhakikisha huduma ya mizigo inatolewa kwa ufanisi.
Malengo yetu sisi tunataka simenti. Sasa hivi simenti kutoka Tanga inaletwa na treni mpaka Moshi. Mabehewa tunataka sasa simenti kutoka Tanga kabla ya mwisho wa mwezi wa tatu italetwa kutoka Tanga na mabehewa ya treni mpaka hapa Arusha. Malengo yetu ni kwamba tuhakikishe kwamba kwa mwananchi anayenunua mfuko wa simenti Arusha sasa upungue bei. Lakini tumefanya makubwa. Sasa hivi serikali na karabati bandari ya Tanga. Kwa hiyo sasa hivi tayari tumedredge, tumekwenda kuanzia mita 14 mpaka mita 15. Na ndio maana katika safari yangu ya leo niko na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Tanzania Bwana Kakoko, lakini niko na mkurugenzi mkuu wa reli Kadogosa, tuko nao pamoja na wafanyakazi wengine. Tumekuja kwa pamoja ili tuhakikishe kwamba sisi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia maelekezo ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Reli ya Tanga sasa imekarabatiwa na treni ya mizigo inaingia, treni ya abiria kutoka Dar es Salaam inaingia. Lakini malengo yetu ni kwamba sasa bandari ya Tanga inarudi kwenye uhai wake, ipitishe mizigo kwa ajili ya Tanga yenyewe, ipitishe mizigo kwa ajili ya mkoa wa Kilimanjaro, lakini ipitishe mizigo kwa ajili ya mkoa wa Arusha. Na mkurugenzi wa mamlaka ya bandari tuko naye hivi hapa, wakati wowote atajenga dry port ya muda, na atajenga dry port ya muda pale Moshi, angalau kaeneo kadogo kwa ajili ya kuhifadhi makonteina. Yale makonteina yanayotoka nje yatahifadhiwa pale kwa maana ya kuleta simenti na mizigo mingine pamoja na material, raw material kwa ajili ya viwanda. Na hii yote ni juhudi ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mnamjua, anafufua kila kitu kilichoachwa na baba wa taifa. Na sio hilo tu, analeta na mawazo mapya kama vile kujenga reli ya kisasa standard gauge SGR, na ambayo inaendelea vizuri. Kwa ndugu zangu wana Arusha, leo nimekuja, nimekagua mwenyewe, nimetoka Moshi, nimefika Arusha. Maagizo yangu sasa, naagiza taasisi yangu ya udhibiti LATRA. Nafikiri tumekuja na mtaalamu mmoja wa LATRA, upo. Undeni timu wiki moja, ikagueni reli, alafu mtoe taarifa tuwatangazie wananchi kwamba sasa treni za mizigo na abiria zitaanza kuja.
Mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa amemshukuru Waziri Kamwelwe kwa kutembelea mradi huo. Pia ameshukuru jitihada zinazofanywa na wafanyakazi wa shirika kurejesha utendaji wa miundombinu ya reli ya kaskazini, kwani huduma ya treni kanda ya kaskazini kutoka Moshi hadi Arusha ilisimama kwa takriban miaka zaidi ya 30 tangu mwaka 1986.
Bosi wako anapokutembelea na aka appreciate na kazi, maana yake uko unakuwa na moyo mweupe.
Unajua kazi yako iko salama. Lakini tunamshukuru sana kwa ujio wake. Lakini vivyo tunamshukuru sana mkurugenzi mwenzangu na shirika la bandari kwa uwepo wake hapa. Lakini tuna mission. Bandari na reli wanataka kuwa na nini dry port hapa ambapo tutashirikiana kwa pamoja.
Mhandisi Deusdedith Kakoko ambaye ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari ameeleza kuwa bandari ikiwa kama mdau mkubwa wa TRC imefanya jitihada za awali kuhakikisha wafanyabiashara wanatumia usafiri wa treni pindi usafiri huo utakapoanza hivi karibuni ili kupunguza gharama za usafirishaji wa bidhaa.
Treni ya mwisho abiria iliondoka mwaka wa kwanza wa serikali ya awamu ya pili. Kwa hiyo serikali ya kwanza ilipotoka ikaenda na reli. Leo serikali ya awamu ya tano ipo imekuja na reli. Sasa yajayo yanafurahisha, ndio lile tangazo. Ile mizigo itakuja hapa. Sasa wafanyabiashara watachukulia hapa. Ina maana treni ikija ina mabehewa labda 15 20. Sisi tunateremsha kama bandari, tunaweka pale, TRA wanakuja wana clear. Kwa hiyo uwezekano mkubwa kila kitu Arusha kitapungua bei, au kama kilikuwa kiwezi kupungua basi ile bei haitapanda tena kwa muda mrefu.
Naye meneja mradi wa ufufuaji wa reli Moshi Arusha, Mhandisi Shadrack Masawe anaeleza maendeleo ya mradi pamoja na kazi ambazo zinafanywa hivi sasa.
Mheshimiwa Waziri, kama unavyoona, kama ulivyoona ni kwamba tumetoka Moshi mpaka hapa Arusha, ni kwamba ukarabati unaendelea huko kwenye hatua za mwisho, lakini kwa kiwango kikubwa kama tunakamilisha sasa hivi. Katika njia hii ya Arusha ambayo ina urefu wa kilomita 86 kutoka Moshi mpaka hapa, zimefanyika kazi nyingi. Kwanza kabisa tuta lilikuwa hakuna kabisa, tumerudishia kazi ya tuta, alafu reli ambazo zilikuwa zimeibiwa. Lakini kazi kubwa zaidi pia ilikuwa ni madaraja. Madaraja yalikuwa hakuna. Tumejenga madaraja makubwa 7 na madaraja madogo yako 30, na pia sasa madaraja makubwa yale mengine ambayo tumerudishia mataruma ya mbao yako kama 16 kama ulivyoona.
Naam, kwa leo tumekuandalia hayo machache. Kwa mengine zaidi usikose kutufuatilia kwenye televisheni yetu ya mtandaoni TRC Reli TV. Ni mimi mtangazaji wako Sami Omari, Arusha.